Asante kwa siku hii ya leo na nikushukuru sana kwa kuamua kuungana nami katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na moja kwa moja tuangalie yaliyojiri katika baadhi ya viwanja hapa jijini Dar es Salaam, na leo hii tunatembelea pale bodi ya ligi. Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupitia bodi ya ligi nchini tayari wamejipanga na kuzuia kueneza maambukizi ya virusi vya CORONA kupitia soka. Tuungane na Priska Kishamba, yeye ana taarifa zaidi.
Zaidi ya wiki mbili sasa tangu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza kusimamishwa kwa shughuli zote za michezo hapa nchini baada ya mlipuko wa virusi vya CORONA vinavyosababishwa na homa kali ya mapafu. Shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF kupitia bodi ya ligi tayari wameshaweka mpango mkakati kwa ajili ya timu zinazoshiriki ligi kuu juu ya maandalizi ya timu hizo baada ya siku 30 kuisha.
Sisi tuna mipango tayari tunayo, lakini kwa mujibu wa utaratibu kwa mujibu sasa wa utaratibu pale ambapo serikali itakuwa imefanya tathmini na kusema kwamba sasa tumejiridhisha kwamba kila kitu kipo sawa na ndivyo tunavyoombea kama nchi. Naamini kabisa kwa mipango ambayo tunayo, kwa option tofauti tofauti ambazo tunazo, basi tutaendelea pale tulipoishia.
Mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo pia akatumia fursa hiyo kuongea na wachezaji na viongozi wa timu kuchukua tahadhari mapema juu ya mlipuko wa virusi hivyo.
Siku zote afya ni namba moja, na ndio maana mchezaji anapokuwa na injury, anapokuwa anaumwa hawezi kushiriki, si ndio, katika mchezo wowote. Kwa hiyo inatoa sura kwamba siku zote kwamba afya ndiyo namba moja. Kwa hiyo binafsi naungana na serikali, naungana na wadau wote kwamba katika kipindi hiki tuwe na subira, tuone jinsi gani ambavyo huu mwezi utakavyokwisha na tamko la serikali likishatoka, basi na sisi moja kwa moja tutaingia kwenye mipango ya serikali.
Ligi inatarajiwa kurejea bila mashabiki baada ya siku 30 au tamko la serikali la kurejesha shughuli kuendelea kama kawaida.
Marcel Desailly ameteuliwa kuwa mkurugenzi mpya nchini Ghana.
Gwiji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa Marcel Desailly anatarajiwa kutangazwa kuwa mkurugenzi wa ufundi wa chama cha soka nchini Ghana. Chama cha soka cha Ghana kilitangaza nafasi kwenye cheo cha ukurugenzi wa ufundi baada ya aliyekuwa anashikilia nafasi hiyo Francis Oti Okenteng mkataba wake kumalizika mwezi uliopita. Oti Okenteng alitumikia nafasi ya ukurugenzi wa ufundi wa chama cha soka cha Ghana kwa miaka 14. Chama hicho cha soka nchini Ghana kimesema kimepokea maombi mengi, lakini kwa pamoja imevutiwa na sifa za Marcel Desailly. Mlinzi huyo wa zamani wa AC Milan ya Italia pamoja na Chelsea ya England hivi karibuni alimpongeza rais wa chama cha soka cha nchini Ghana Kurt Okraku kwa kuchaguliwa kushika nyadhifa hiyo kwenye uchaguzi uliopita wa mwezi Februari. Desailly ana uzoefu mkubwa na uhusiano mzuri wa kimataifa kwenye dunia ya michezo ukilinganisha na washindani wake waliowania nafasi hiyo.
Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya Harris Kapiga na kwa niaba yako wewe na kila mmoja aliyehusika kuhakikisha unatuona vizuri na kutusikia vizuri, nikutakia usiku mwema. Endelea kuitazama Clouds TV.